Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kujifunza mbinu 10 za kurejesha nguvu za Mungu ulizopoteza kwa wachawi, kwa shetani, kwa waganga au kwa watu wasiofaa kwenye maisha yako. Inawezekana safari yako ya maisha umekutana na watu ambao hawakuwa sahihi, au umeenda kwa waganga, au kuna wachawi wanafuatilia maisha yako, au kuna vitu visivyofaa ambavyo vimejipanga. Ni marafiki wasiofaa, ni mahusiano yasiyofaa, ni ndugu wasiofaa, ni marafiki wasiofaa. Ni watu gani ambao wamegeuza mwiba mkubwa kukuchoma kwenye maisha yako? Sasa leo nataka nikufundishe mbinu za kurejesha nguvu za Mungu hata kama zilikuwa zimepotea. Ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu amekuja kukupa uzima kisha uwe nao tele. Na mimi leo nataka nikupe uhakika kwamba unaenda kupata uzima na unaenda kuwa nao tele baada ya mafundisho haya yatakayobadili hatima ya maisha yako. Hatua ya kwanza kabisa, unajikana macho unayoelekeza kwa Yesu. Unajikana macho unayaelekeza kwa Yesu. Unajikana macho unayaelekeza. Unapofika ile level kwenye maisha yako uko tayari kujikana na macho ukayaelekeza kwa Yesu, hiyo ni hatua kubwa sana ya kubadili hatima ya maisha yako. Kumbuka, nuru ya maisha yetu, mwanga wa maisha yetu na njia ya maisha yetu ni Yesu. Huwezi ukaenda mbinguni bila Yesu. Huwezi ukasamehewa dhambi bila Yesu. Huwezi ukafanya chochote duniani ambacho kikafanikiwa bila Yesu. Kwa hiyo Yesu ndo mponyaji, ndo njia, ndo uzima, ndo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo leo ukijifunza hiyo, ndugu yangu, hutoteseka, utajua mahesabu ya kiroho. Cha pili, huishi tena maisha ya dhambi. Unaomba rehema kila wakati na kila siku. Safari yako ya maisha inahitaji kuomba rehema, maana maandiko yanasema kwamba tuombe rehema bila kuchoka, kwani Yesu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Tunapoomba rehema, ina maana tunakiri makosa yetu na tunakuwa tayari kuyaacha, na hapo ndipo Yesu hutusamehe, hutuhuisha, hutuosha, hututakasa na kutufanya viumbe vipya tena. Lakini kitu cha tatu, unatafakari neno la Mungu na ahadi zake kila siku. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, Yoshua 1:1 mpaka 9, lakini Zaburi ya 1:1 mpaka 6, hayo yote yameeleza jinsi tunavyoweza kutafakari neno la Mungu likatutoa gizani, lakini pia likatufanikisha. Bila kusahau Yohana 1:1 mpaka 5 ambayo anasema neno la Mungu ndo nuru. Lakini pia hakuacha hivyo, kitabu cha Waefeso pia sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20 anakuambia neno la Mungu ni upanga. Hii inatufundisha nini? Tunapotafakari neno la Mungu usiku na mchana, tunafungulia malango makubwa ya kuja kwa watu wako hapa duniani. Lakini kitu cha nne, unajitolea kwa imani ya Kristo na matumaini bila kujuta. Maisha na safari ya hapa duniani, Yesu alitufundisha akasema hivi kwenye kitabu cha Waebrania 11:1 kwamba imani kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini kitabu pia Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa tunapotengeneza tumaini kama Wakristo, tunapojenga imani bila kuteteleka kama Wakristo, tunapoishi maisha bila kujuta hapa duniani, tunakuwa na pasenti kubwa ya kupata wokovu wa Mungu, kupata neema ya Mungu, kupata baraka za Mungu, kulindwa na Mungu, lakini pia kuja kwa watu wako hapa duniani. Kumbuka, maisha yako, nuru, mwanga, njia, uzima, kinga ya maisha yako ni Yesu. Ukiona umejitenga naye, umejitenga na baraka. Ukiona humwamini Roho Mtakatifu, maisha yako yako njia panda. Amua leo kuchukua hatua. Toka kule ulikojifungia, toka kwenye mambo ya dunia, toka kwenye vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Rafiki yangu, maisha hapa duniani una muda mfupi wa kuishi. Usipochukua hatua leo, njia yako itapata giza. Cha tano, unatumia muda kufunga na kuomba. Kumbuka Yesu alivyopanda mlimani kuomba akiwa Petro, Yakobo na Yohana. Alikuja mara tatu, anakuta wamesinzia, akawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Lakini kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 anakuonyesha wazi wazi kwamba tukiomba bila kukoma na kushukuru kwa kila jambo ndipo tutaokolewa na kuwa watu wakuu hapa duniani. Kwa hiyo kufunga na kuomba kunavunja tabia chafu, kuna kuunganisha na Mungu, lakini pia kuna kukinga dhidi ya nguvu za giza na kufungulia baraka na mafanikio kwenye maisha yako. Lakini sita, unajinyenyekeza na unajiona sio bora zaidi ya watu wengine. Maandiko anasemaje? Anasema hivi kwenye kitabu cha Mithali kwamba siku zote kiburi hutangulia maanguko, lakini unyenyekevu hutangulia kuinuliwa. Kwa yeyote yule anayejinyenyekeza anaposikiliza sauti ya Bwana, ndugu yangu, unakuwa unafanya kitu cha maana. Unapokuwa si mtu wa kubishana, si mtu mwenye wivu, si mtu mwenye umbea, si mtu wa kunena mabaya, si mtu wa kuchukia watu, si mtu wa kuhukumu watu, si mtu wa kuombea mabaya hata maadui zako, ndipo utakapoweza kufika mbali na kuwa mtu mkuu. Lakini ukiwa na roho mbaya, rafiki yangu, maisha hapa duniani kutoboa ni kazi. Saba, unafanya mapenzi ya Mungu. Kumbuka kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Anatuambia tunapoomba sala lazima tuombe mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yetu. Kumbuka Mungu anatuwazia mema kuliko sisi tunavyofikiri. Kumbuka Mungu anatuwazia makubwa kuliko unavyofikiri. Ndio maana kwenye kitabu cha Yeremia 33:3 anakwambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa watu wengi, kwa nini tunafeli hapa duniani? Kwa sababu tunataka tutimize mapenzi yetu wenyewe, tuende kwa akili zetu wenyewe, tuamue mambo yetu mwenyewe bila kumtanguliza Mungu. Lakini maisha yako bila kumtanguliza Mungu ni kama safari ya kipofu njia panda, au ni kama unatembea polini alafu hujavaa viatu, alafu unategemea miiba isikushambulie. Lakini kitu cha nane, unaomba na wengine, yaani ina maana unatengeneza ushirika na watu wengine. Safari yako ya maisha unahitaji usiwe ni mtu ambaye hauko tayari kujifunza na watu wengine, kuomba na watu wengine, kushiriki na watu wengine. Ndio maana Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini pia alikuwa anashiriki na chakula na watu tofauti tofauti, wenye dhambi, watoza ushuru, Mafarisayo. Hii inatufundisha nini? Yesu alikuwa hana ubaguzi bila kujali ni watu wa aina gani. Lakini sisi Wakristo tunataka tujione sisi ni bora zaidi ya wengine, tuwahukumu wengine, tuwadharau wengine, na tunaona watu wa dunia, labda watu wengine si watu wa thamani, hivyo tunajiona sisi ndo bora kuliko wengine. Lakini ukiwa na moyo wa kiburi, majivuno na ukaidi wa hivyo, ndugu yangu, unajitenga na Mungu. Lakini tisa, unabaki ukisoma Biblia. Maisha yako na Biblia lazima iwe ni shuka na kitanda, au iwe ni maji na chura. Maisha yako ya hapa duniani, kumbuka Biblia ina pasenti kubwa ya kubadili hatima ya maisha yako. Unahitaji kuwa nani? Unahitaji ahadi za Mungu uzipate. Unahitaji sheria ya Bwana uijue vizuri, ili usije ukachanganyikiwa na imani hapa duniani. Kumbuka, nataka nikwambie, ukiwa hujui Biblia utaendeshwa kwenye makanisa kama gari bovu, kwa sababu haujui maandiko matakatifu. Watu wengine hapa duniani wanaenda kwenye mafunuo yasiyo, wanashikiliza watumishi ambao sio, wako tayari kukaa chini ya mafundisho ambayo sio, kwa sababu hatuna muda wa kusoma Biblia. Lakini ukisoma Biblia inakuweka wazi. Leo anza kuamini Biblia kuliko kitu chochote hapa duniani. Hata muda mwingine mtumishi isiwe ni rahisi kumwamini kirahisi mpaka uamini kwamba anachofundisha kinaenda na maandiko. Tofauti na hapo utakuwa kama Wakenya walio fast au waliofunga hadi wakafia kanisani, au kama yule Chibwetele alivyoweza kuwachoma watu. Kwa maisha ya imani yanahitaji akili na ufahamu na hekima kuliko kutembea kibubububu kwa ufunuo ambao hauna maana, hauendi kibiblia. Maisha hapa duniani, usije ukamwamini mtumishi kirahisi mpaka uhakikishe kila anachokufundisha kinaenda na maandiko. Ukienda kibubububu kiimani utateketea na Mungu hatokuhurumia na utaishia jehanamu ya moto. Mimi naitwa Apostle, ninayokufundisha yazingatie ili uweze kuishi maisha ambayo Mungu amekupangia ili uwe mtu mkuu hapa duniani.
Naitwa Apostle Johaness John. Ningependa tuma maombi 12. Mungu atakujibu, atakufanyia kazi na atakuokoa kirahisi. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, una uwezo wa kuwa unahitaji ushauri, unahitaji pia kuwa mtu ambaye unasoma vitabu ambavyo vitafungua ufahamu wako. Maana kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kinakwambia hivi kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwamba kitu kinachokuangamiza sio kwa sababu hauombewi, ila maarifa usipokuwa nayo ya kiroho, ndugu yangu, hapa duniani utapelekeshwa kirahisi na kila mtu, au ni shetani, au ni watu wasiofaa, hata watumishi wasiofaa. Maisha hapa duniani, tambua wewe ni nani, unahitaji nani, unahitaji kuwa nani, na yote hayo yapo kwenye maandiko matakatifu. Pendelea kusoma Biblia rafiki yangu. Hapa duniani ndipo utaweza kuwa salama. Naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.